Je, unaikumbuka ndoto yako? Kipindi kile ulipowaza kwamba utakuja kuwa rubani, kipindi kile ulichowaza kwamba utakuja kuwa mtu mkuu, kipindi kile ulipowaza kwamba utakuja kuwa rais wa nchi, kipindi kile ulipowaza kwamba utakuja kuwa bilionea. Kuna kipindi fulani kwenye maisha ulikuwa na ndoto kubwa, lakini ile ndoto ilienda wapi? Mungu anataka ukumbuke ndoto yako. Mungu anataka kila wakati ukumbuke ndoto yako. Ndoto yako ndo hatima yako. Ndoto yako ndo maisha yako. Ndoto yako ndo mwelekeo wako. Ndoto yako ndo utajiri wako. Watu wengi baada ya muda wamepoteza ndoto zao kubwa kwenye maisha. Mwanzoni wanaanza vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda wanazidi kushuka, kukata tamaa na kuchoka, kukosa mwelekeo hapa duniani. Ni kweli umeongezeka kiumri na kimaisha, lakini kwa nini ndoto zako zinazidi kupungua ukubwa na ubora? Ulianza ukiwaza mambo makubwa kwamba ipo siku utakuwa mtu mkuu, hata bilionea, hata mwanasiasa mkubwa. Lakini leo kwa nini umeishi maisha ya shida, tabu, umaskini na kukata tamaa? Halafu pia umekubali maisha hayo na unashindwa kupambana, unashindwa kujituma, unashindwa kila siku kupiga hatua kubwa ili ujiengue kwenye hali hiyo. Maisha yako hapa duniani, usikubali kukata tamaa mapema. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuchoka haraka. Inawezekana maadui wamekuwa wengi, lakini maadui wale hawakuja kuua, ila wanataka wakuimarishe ili mbeleni usije ukakata tamaa. Watu wengi wanapoona mashambulizi yamekuwa mengi, wanahisi kwamba sasa ni muda wa kuacha kitu fulani wanachokifanya. Lakini leo nataka nikwambie, unapoona watu wakikushambulia, jua kile unachokifanya ni kitu bora na cha thamani. Hivyo yafaa uongeze jitihada, maarifa, ili Mungu azidi kukupigania na kukufanikisha. Kumbuka Daudi alipomwona Goliati, yeye hakuanza kusema kwamba hivi nitamwezaje. Akasema kwamba lazima nimpige kichwa chake nikikate na niende kukitundika. Na wewe leo unapoona kikwazo kikubwa kwenye maisha, usije ukakubali kukata tamaa na kuchoka na kusema oh my God, naenda kufa. Usikubali kufa mapema na wakati bado una ndoto kubwa ya kutimiza hapa duniani. Ndoto yako anza kuifufua upya, na Mungu anataka ufanikiwe, ufike mbali, uwe nyota na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Maisha yako usikubali kuyatelekeza kwa sababu ndoto yako kuifanya ndoto. Bado ndoto yako ni kubwa, iishi ndoto hiyo hiyo bila kujali vikwazo vingapi, na hakika utafanikiwa, na malaika wa Bwana atakutangulia na hakuna chochote kitakachokudhuru kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Maisha yako usikubali kuwa mtu wa kawaida hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.